Yo, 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 what's up, everybody? You got it up, I got it up. Peter Salasya, Peter Karerwa ama Karelwa Salasya. Let's talk Salasya, okay? So, I saw what happened at the football match and I highly condemn it. It wasn't a good thing, okay? As a country, we are not there. Maze, no. That one was uncalled for. That one was very low of the people who did it. Okay? And he didn't deserve that. However, the notion that is being peddled from it does not sit well with me. So that's why I'm going to talk about it as well. Okay? So there's a story that is being peddled. Oh, Wajaluo versus Waluhya. And I'm just thinking, really? Like seriously, like that is where we are right now as a country. Like that is what we're trying to, that's the direction we're trying to go with this story. No, man, no, no. Uh-uh. Mm-mm. Nope. That tribalistic direction we are going with this story is not a good angle, because now we're turning it into a battle of street tribes, street Luhyas versus Luos. Bana, Luos don't have any issue with Luhyas, and Luhyas don't have any issue with Luos, and Luos don't have any issues with Kikuyus or Kambas or Kisiis, and Kisiis don't have any issue with whoever. Hiyo story ilipita na wazazi wetu bana. In this generation we are, bana, nobody cares which tribe you're from bana. When the problems show up, problems inatutandika sisi wote. Hakuna kitu ati because you are Luhya or you are Luo, you are Kisii ama you are whatever, ati problems itakutandika less. No, hizi problems inatutandika in equal measure. Okay? So that story for Luhyas, no, let's not go that direction. I've seen even some guys do videos huko online ati nyinyi Wajaluo, nini? Oh, hena mutairi. I'm like, are you stupid? What's wrong with you? What has kutairi have to do with anything? The brain is not in the foreskin. The brain is here. Use this brain, not the other one. That's not even, what am I even saying? However, listen, I don't mean to get worked out, but that notion that is being peddled about tribalism, no. And also Salasya, wewe sasa, you know very well that what put you in these problems is your mouth. You and I, we have similarities. Mdomo zetu zinatokeka kwa makosa, hata iko. Mimi mdomo yangu imeniweka kwa makesi, hata kama hii sahi, hii pia inaenda kwa tena situation na Salasya mwenyewe tu. Na ni mdomo yangu itaniweka huko. The same way pia we mdomo yako inakuwekanga tu kwa kesi unnecessary. Wewe umeshinda ukitukana baba ukisema hivi na hivi na hivi. Baba has his die-hard fanatics wenye wameshindana tu na kucheki tu anasema okay, okay, okay. Maybe that is what happened, or maybe they were paid. We don't know. And those people who assaulted Mheshimiwa Salasya, they should be held to book. Inafaa washikwe na wapelekwe jela, washtakiwe for assault, because that's not supposed to happen. And the young people, bado tunatumiwa kama, I thought this thing ilipita maze. And Kenya right now, people should have freedom of expression. I think tumeshapita hii stage yenye ukisema kitu huyu msee afurahii, mara sasa anakuwa adui yako, sijui anafanya ni. No, let everybody express themselves and make the decisions they want to do. Okay? But Salasya, hii ni advice nakupea na pia najipea. Tupunguze mdomo saa ingine, itatuweka kwa makesi unnecessary. And then tena wewe umejibeba, umeenda huko kwa coach your game peke yako. Wewe pia uko aje wewe? If I'm not even an MP and I don't walk alone, bro. You see, as much as the guys like you, there are people who just don't like you for the sake of not liking you. It's not that you're a bad person ama whatever. Au kupe, unawasinya tu hiki mtu nikimpata kwa kona ndamfinya. That is why learn personal protection. Then have personal protection. Double. Ukiongeza Yesu hapo ndani uko triple protection. Alafu tembea na mbogi yako. Never walk with less than 10 20 people wenye tu ni wako tu hapo, lakini ni watu wako kwa payroll. Wewe umeingia hapo peke yako, oh, wananipenda. We, TikTok na on ground vitu mbili tofauti. Okay?
Then nimeona hiyo video ingine tena, hao watu wa Dandora ati yo sijui tutakuingiza kwa game sijui ya Gor. First of all, those Dandora guys don't look like they can fight. Yeah. Then stop making it now an issue ati yo ni hawa wanapigana, wanatafutana na hawa. Don't use the youth like that, mazee. Achana nao ma young men wafanye mambo yao. Nyi wase wa Dandora, nyinyi wase wangu, endelee na shughuli zenyu. Achana politicians wa handle issues zao. Ama politicians wako kwa life yao, wako lane yao, vita zao ni zao, hizo si vita zetu. And then ati onda kama kwa game ya Gor, bro, don't try. Usiende kwa game ya Gor. Kama kuna game ya Gor and you're planning to go, bro, don't do it. I will highly not recommend it. If you have a security head ama personnel ama whatever, waambie kwa advice, that is a security risk for you. You can't just jump in the lion's den. Kwani we ni Daniel? Achana nayo. And then Luos, if you know that you are the perpetrators for this violence, my guys, wasekalo kanyo, magi ang'o mwatimogi. Right now we are fighting intellectually. This thing of physical violence, kwenda huko, ndakupiga na mawe, ni nang'oa reli. Ilishapita, man. Right now we tuko huku, man. We're trying to make money together. We're trying to empower each other. Tuache kutumiwa vibaya. Okay? Those are my 2 cents. But your notion ya, oh, sijui Luos versus Luhya, nah. Mm-mm. Hiyo haiko. Personally, I'm Luo and I'm half Luhya and I'm like, no, no, not gonna happen. I think I'm a quarter Luhya. Yeah, quarter Luhya. Yeah. My dad's mom was Luhya from a place called Kisa. Yeah, so come on guys, chill out, breathe. Salasya, breathe. Achana nayo, hiyo story ishapita, ignore. Si lazima sasa every day unapost hizo video za hao wasio wakisema Salasya, ignore that story. Achana nayo. Stay strong lakini, and also salute because hauku react violently kwa hiyo situation ilifanyika, so also salute for that one. All right, adios, my 2 cents.
Tulia jameni, sasa order.
Unajua mimi nikiingia lazima muda iangaliwe. Nimepewa dakika 2. Mimi ni mtu ya opposition.
Nimekupatia dakika 3.
Oh, that's enough. Bunge power. Iko watu wanachora hapa path ya re-election ya William Ruto. Unajua kwa siasa you need to be selfish and look for things that concern you first. Na mimi nataka nyinyi mkuwe very selfish people. Na mjiulize, in the re-election ya William Ruto, what is in it for you? Wewe kama mtu uko hapa na mimi, what is in it for you? Hii maneno ya kusema ati fulani akikula tumekula, tuwache. Mimi nikiwauliza swali, apart from William Ruto forming the broad-based mongrel, what other reason do you have to vote for him? Nothing. Mtu ambaye amekuja Ministry of Education under his leadership ati anaweka mathematics ikuwe an optional subject. Because kama kuna regime imedeal na vijana ambao wamesoma, ni hii regime. Vijana ambao ukileta hata budget ya 3 trillion wanajua hesabu, wanacalculate wakiwa kwa bed sita, wanapost mahesabu. Na watu wanachangamuka. Wameona hawataki hiyo shida. Wanataka mkuwe wajinga ndio muongozwe. Ukiambiwa mambo ya ukabila mnafuata. They don't want you to be an educated population. That's why wanaleta hii shenanigan ati mathematics ikuwe option. Mathematics imeuliza nani? Imeuliza nani? Imekosea nani? Haiulizi mahali ya kulala. Ati watu wengi wanapata E. Instead of the government looking into why are people scoring an E in mathematics, they are dealing with it by making it an optional subject. Hiyo tunasema tawe. As I continue, Mr. Speaker, I want to talk about a very controversial topic. I tried to talk about it here yesterday, about women in leadership. And it has come to my attention that most women in leadership do want to behave like people living with disabilities, just because of the agenda. I talked about The governor of Nakuru, who is on a maternity leave in the United States. Mau Mau Memorial Hospital was demolished in Nakuru, which was serving the people of Nakuru. And they demolished that hospital, exposing the people of Nakuru to risks in health. But their governor, because he has a lot of money that he's collecting from Nakuru County, saw it fit to go and deliver in the United States. Tukiuliza hiyo maswali, women rep wa Kisii anasema ati, motherhood needs a lot. Let us be sympathetic to governor. Yes, motherhood is a very challenging journey. But have we thought about women who are left in Nakuru? Those who are giving birth on the roadside? Are they, ama motherhood yao is not important? And today, women in leadership want to get away with everything. When they do something wrong, when you ask them, they throw the card of gender. We have had women who have excelled in politics without looking for sympathy. Hii maneno ya kujifanya tujueni mwanamke tukuhurumie, sisi hatutakuhurumia. Watasema ati nachukia wanawake. Mimi siwachukii. I have 4 girlfriends and 2 wives. I do not hate women. But I just want accountability, irregardless of your gender, tribe, body size, and everything, and educational level. Nikimalizia, Mr. Speaker, nashukuru sana. Nikimalizia ya mwisho kabisa. There are people in opposition who are making statements that are campaigning for William Ruto. There is someone in opposition, every time he speaks, William Ruto gets 2 votes. I want to speak to our very own, the person I have defended so much here, Mr. Rigathi Gachagua. Ya kwamba wewe ukisema utahakikisha kwamba Nairobi viti zote zinaenda na Gema. We have Luhyas in this Nairobi. We have Luos in this Nairobi. We have Kisiis in this Nairobi. Wakikusikia ukisema hivyo watafeel aje? Even a Luhya who was against William Ruto will start rethinking his position. The other day ukasema umeandikia watu wa Mount Kenya will ati ukikufa itawaguide for the next 50 years. What is wrong with you, Mr. Rigathi Gachagua?
Sawa sawa.
I want us to have a cohesive and national language. We have a terrible regime in place. A regime tangu hii uhuru ianze, tangu tupate uhuru, hakuna siku hata moja 1.3 trillion ever got lost. Wakati Auditor General aliannounce hiyo maneno, Junet Mohamed na Kimani Ichung'wah wakamuita corrupt. 1.3 trillion was manually withdrawn. Na mimi nataka niwaambie, hii Sunday hii inakuja, wale wangwana walipiga Salasya, tunataka kukuwa na rematch pale Nyayo. Nyinyi mkuje na hizo mitungi mlikuja nazo, sisi tutajipanga. Mlembeko.
We know we are in a country whereby we depend on agriculture. Nasema tuko kwenye nchi ambayo tunategemea kilimo kuendeleza nchi. And the productive land in this country is 20%. The 80% is arid and semi-arid areas. And we depend on agriculture. That's why, as a country, we still lag behind. Not because ati viongozi wetu wanaiba sana ama we have inadequate. Kwa sababu tunategemea kilimo na productive land ni 20%. So what we are saying is this. Tuko kwa ile nchi ambayo tuko na some regions. Tuko na some regions ambayo ni mzigo kwa hii country. Kuna some regions ambayo ni mzigo kwa hii country.
Ambayo tunasema, unajua hata kwa familia kuna ule mtoto ambaye ni mlevi, ni mlevi kabisa, hakuna kitu anasaidia, ni mzigo kwa familia, lakini kwa sababu ni mtoto wako, you have to pay with that. So we have counties in this country ambaye ni mzigo, lakini kwa sababu ni yetu tunavumilia. So that is what we are saying. We are trying as a country because we have inadequate, we have some counties ambayo ni mizigo kwa hii country, lakini ni ile tu hatuwezi wafukuza, ni wetu. Naendelea nikisema hivi, namalizia nikisema hivi, siwezi taja. I've said tuna depend kwa agriculture na kuna zingine they are not productive. Tuliona kijana mwenzetu kule Nyayo, Peter Salasya. As youth, he is a very nice leader. We love him as youth. Tunapenda sana Peter Salasya. Me, I'm not from Luhya land, but I love him. That is why the goons, wale goons ambao walikuwa wametumika kuumiza Salasya kidogo, kama uliona vizuri, au kwa wanaenda na full force, walikuwa wanajishuku because Salasya has people. Lakini tunajiuliza, mbona huyu Salasya anapikwa kila mahali? Mbona huyu Salasya anapikwa home and away? Why? Why? Najua tunajiuliza mbona Salasya anapikwa home, kwa sababu si mara ya kwanza akipikwa, na hata pia yeye amaipiga mtu. So tunasema hivi, as far as we condemn, pia Peter Salasya ajiheshimu kidogo, ni kijana mwenzetu na hatutaki kumpoteza, kwa sababu akienda hiyo direction yenye anaenda, the speed is going, tutampoteza. Bwana Peter Salasya, enda polepole. Hii kazi yako ya kunini mbio sana, wachana nayo. Namalizia nikisema hivi, nasikia nilienda kule Nyayo, nasikia Ruto must go, Ruto must go, na sisi tunasema Ruto must go forward. Hakuna mahali Ruto anaenda. Ruto aende wapi?
Members, oye, oye, ah, ah. You don't want that here. Oye, tafadhali hatutaki hiyo hapa. Members, every part, order, order, order bwana. Members of Bunge la Wananchi. You man. Every part of this country matters. Ama namna gani? Kenya is a sovereign state and we got independence in 1963. Every part matters, whether you are from Mandera, whether you are from Turkana, Kwale or Migori. Each and every county has a potential. And that is a fact. Whether it is pastoralism, whether it is farming, whether it is mining, each and every county has a potential. It is upon the national government and the county government to exhaust those potential. That is my kicker.
Kidogo kwa sababu niko na mgonjwa hospitalini, nakimbia niongee kidogo alafu nikimbie. Let me first start by saying it is very hypocritical. It is very hypocritical. Mimi ile kitu mimi nachukia sana kama kiberenge ni kitu inaitwa hypocrisy. Unafiki. Mimi sipendi unafiki. I really hate hypocrisy. Because you cannot stand here coming from the most tribal tribe in Kenya, the most tribal, then you lecture us about tribalism. Kama kuna Mkamba hapa ama Mkisii ama Mluhya ameoa Woria, beba mkono.
Order, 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 order,
Really hate hypocrisy. And when you are coming from the most tribal tribe in Kenya, ambapo kwamba hawezi kubalia msichana wao aolewe na Mjaluo na Mluhya, it is a taboo to them. The worst tribalism in Kenya. Then you come and stand here and tell us that Gachagua is a tribalist. Yet you come from the most tribalist tribe in Kenya. And you tell us that you are marginalized. You want to tell us you are marginalized. Sijui you are what what. Na pesa zenu zote zile mnapewa za county mnajenga shopping malls Eastleigh. What are you telling us? Mnatuambia nini? So mko marginalized na pesa zenu zote hazijengi barabara Wajir, hazijengi barabara Mandera, zinajenga shopping mall Eastleigh, zinanunua majumba kubwa kubwa Nairobi. And you are telling us that you are marginalized and that Kikuyus are your problem. Wakati Irungu Kang'ata ananunua dialysis machine na pesa yake yenye amepewa ya Murang'a County, nyinyi mnanunua shopping mall Nairobi, and you are telling us you are marginalized. My friend, my friend, tuongee ukweli. Let us speak the truth. Na ukweli utatusaidia. Don't lecture us, please. Just sit down and shut up. Shut up. You can't lecture us on that. Ati Kikuyus are your problem. Na pesa zenu za allocation ya county hazifanyi kwa county zenu. I know several people who live in Nairobi. They never go to Mandera, they never go to Wajir, na wako kwa payslip ya hizo counties. Na wanakaa hapa Nairobi. Tuache hypocrisy. Jambo langu la pili nataka kuambia ndugu yangu Oyola. Amesema hii ni wakati wao wa kuiba, wameingia kwa serikali waibe. I want to tell him, mlifanya handshake na Moi, mkatuambia ni wakati wenu wa kuiba. Mkafanya handshake na nani? Na Kibaki, mkatuambia wache tuibe, hii ni wakati yetu. Mkafanya handshake na Uhuru, mkasema wache tuibe, ni wakati yetu. Mmefanya handshake na Ruto, mnatuambia wache tuibe, ni wakati yetu. Pia tutatoa Ruto tuchague mwingine, mfanye handshake na yeye, mtuambie wache tuibe, ni wakati yetu. Hii kuiba mbona haidevelop sehemu zenu mpaka wa leo? Sana sana Homa Bay. Mbona? Let me finish. Let me finish by saying this. Let me finish by saying this. Nataka kumaliza kwa kusema hivi. Hata nimeona juzi tu juzi nimeona Anyang' Nyong'o ameenda kufanya benchmarking Murang'a. Irungu Kang'ata amechaguliwa governor, amemaliza 2 years in office. Governor ambaye ameserve 7 years anaenda kufanya benchmarking kwa governor ameserve 2 years. Wakati sisi Western tunasherekea Tindi Mwale amechaguliwa chairman wa kamati kwa bunge, amenyang'anya Mkikuyu, Wakikuyu wanasherekea dialysis machine imenunuliwa. Tutafanana, tutapitana lini? Our priorities are wrong. We must not blame others for our failures. We must not blame others for our failures. Our priorities are wrong and choices have consequences. Point yangu ya mwisho, nataka kuongelea hili jambo la Salasya. Wote tuliona Salasya akipigwa pale Nyayo Stadium. But what I want to tell my people, what I want to tell my people is that let us not profile an entire community. Let us not say that it is Luos ndio walipiga nani Salasya. Hao ni goons. Huyu Mjaluo ambaye amekaa hapa anaitwa Dandrai, what does he have to do with that?
Huyu Mjaluo ambaye ni rafiki yetu amekaa hapa huyu, what does he have to do with that? So I'm asking mashemeji Waluhya na Wajaluo, tusichukue hiyo mwelekeo ya kusema Wajaluo, Waluhya, Wajaluo, Waluhya. Let us handle it as those ones were goons and they must be treated as goons. Tusichukue hiyo mwelekeo tafadhali, nawaomba, nawaomba, na hilo swala litashughulikiwa. Asanteni.
Very much.